Tangu tunasoma mimi nawe, sijawahi kukutupa mabeibe. Nimezunguka kila chocho, kila kona, sijamuona wa kunifaa. Baby, umenishika kila chocho, kila kona, hakuna mwingine wa kukushinda.
Oho, baba yangu gala huyo. Ah! Niambie ndugu yangu.
Eh bwana.
Vipi ndugu yangu?
Dai bwana, kama kawaida mambo yanaendaje?
Ah, fresh za kupotea mwanangu.
Dai bwana, mshukuru Mwenyezi Mungu ndugu yangu.
Hapa hapa.
Hapa hapa ndugu yangu bwana. Ah, nimekubali mwanangu.
Si vipi mwanangu? Eh? Hujaoga mpaka saa hizi dada hajakuogesha? Ah. Sawa eh? Dada atakuogesha, utabaki hapa hapa eh? Nitamtuma dada. Sawa mwanangu eh? Usitoke. Lecho mwanangu.
Bema.
Mimi nataka kutoka mara moja.
Basi sawa, ndo naenda kwa uliposema.
Ehe, naenda kule. Ila sasa nakuomba. Utaenda kule nilikokuwa nazungumza muda ule? Kadi nimeacha mezani. Utaenda kutoa kiasi cha pesa nilichokwambia. Utampelekea yule mama nusu, nusu utazileta huku nyumbani.
Basi sawa, nikimaliza kumwogesha mwanao hapo na mimi mwenyewe nipike kwanza afu ndo niende.
Sasa ndugu yangu bwana, unajua vipi?
Eh.
Bwana mimi nimeona kitu kimoja bwana, na mimi bwana nilikuwa nataka mpango na mimi niwe na frame kama hii.
Eh.
Yaani nataka hata ikishindikana hivi, lakini niwe na frame ambayo sehemu kama ya kwenda kama kwako wewe.
Umepata. Yaani kwangu mimi umepata.
Eh. Umepata eh? Kwa hiyo mimi tu hapo.
Eh, ondoa shaka. Yaani wewe tunakusubiri wewe tu nikewani ndugu yangu.
Sasa subiria ni
Eh, mambo yaweke vizuri eh.
wewe subiri. Mimi nikipiga mishindo yangu mili mitatu, mimi nitakutafuta ndugu yangu, hata usihofu ndugu yangu.
Haina noma ndugu yangu eh.
Tulia. Chukua mzigo mwanetu vipi?
Tulia, kaa kimya. Tunakujua vizuri tu.
Unapokaa, unapotoka, yani mpaka unapokunya.
Kaa kimya.
Vipi tena?
Ameniibia.
Unawafahamu?
Ah ah.
Ponda mali.
Sambua mali kufa kwaja.
Hivyo hivyo shika. Tulia mdogo wangu. Shika kwanza hii.
Eh bwana eh. Kitu kimenyoka hatari. Da nakubali sana ise.
Dadangu. Ila anachokuahidi mzigo wako utaupata. Unanisikia? Ah, poa. Pole sana, nyanyuka dada. Pole sana ndo mitihani.
Shika na hii.
Mazingira kama haya.
Tenda enda benki huko, tenda kutoa hizo hela zako.
Sasa mimi naenda kutoa hela vipi na kadi password sina, hii kadi ya benki mimi ya nini mwenyewe?
Shika na hii. Tulia.
Ah, nakusikiliza familia yangu na kuochi.
Sasa hapa kamata hii mdogo wangu. Lete nayo simu kwanza.
Ah, babu vipi? Yaani uchukue simu, uchukue hela mwanetu.
Mtatanta nini lete nayo simu babu?
Ah, babu sio kama hivyo bana. Fanya ongeza maokoto hapa design.
Sikiza mdogo wangu.
Uchukue na tambo mwanangu design kwa vipi?
Ah, baridi basi chukua hiyo.
Hapo yenyewe kiroho safi.
Chukua hiyo. Ah, tulia sasa mdogo wangu.
Mwanangu nataka unipige design hicho kweli mshikaji wangu.
Hapo fresh. We nini babu, ponda mali kufa kwaja. Sema nini sikiza mdogo wangu.
Baridi hapo nyeshaelewa.
Hapo wenyewe fresh tu.
Lula.
Poa.
Angalia hilo tambo sio kuletea mavi mwanangu.
Oa wewe tulia babu. Hiyo nini hiyo pochi utampelekea dada yako.
Dada yangu mimi nimpelekee pochi limeisha. Kwani usipe simu nimpelekee? Wewe vipi mwanangu wewe?
Haya yote umeyataka wewe. Ile njia ni mara ngapi na ukataza usipite? Ona sasa umepoteza pesa za watu.
Bahati mbaya tu mama.
Sister. Nakuona tena upo kama kawaida na mambo yako haya.
Acha tu wewe.
Niambie.
Fresh yupo.
Kama kawa sasa sister vipi? Umeona mzigo?
Nimeuona.
Huu mzigo huu wa kwako.
Bahati mbaya gani? Kwa nini wewe uelewi? Unanikera. Yaani usingekuwa mtoto wangu mimi wewe.
Kwani kuna nini mama?
Si huyo mjukuu wako.
Mwanangu,
Tena nilimsisitiza usipite ile njia ya uchochoroni.
Wow.
Sina baya.
Kifauozi.
Na nkioza kabisa.
Unuki.
Hapo ninapopendaga. Dadangu huyo.
Jamani. Wow.
Sasa dadangu, huo mzigo wa kwako. Kaa nao makini. Wewe chukua, mimi niache kwanza niende ndani, narudi. Sawa.
Pia jamani.
Wewe endelea na mambo yako. Sawa.
umeibiwa nini?
Nimeibiwa begi na hela na simu yangu.
Aha. Aha. Unawajua sura zao?
Hapana.
Basi tulia.
Vipi?
Safi ile story.
Jana bi mkuu alinituma pale kakati, si ndo akanikaba.
Wewe vipi? Mbona kama hivyo?
Amenibia simu, hela, kila kitu nilichokuwa bomoni, mpaka kadi ya benki.
Fresh mwanangu, vipi sura unaikumbuka?
Sikumbuki.
Sikia boy, nakukumbuka mwanzo mwisho. Wewe ndio uliochukua lile pochi na simu, nimekuona pale ulikuwa unahesabu pale, si ndio? Sasa sikia, rudisha mali za watu.
Yaani wanakudiriki kukukaba wewe mtu.
Ndo hivyo. Huyo mmoja huyo namjua.
Unamjua kabisa.
Sasa sikiliza ndugu yangu, nikwambie. Acha kufuatilia maisha ya watu, nitakuharibu, nitakupoteza. Nitakuharibu.
Wewe mbona usinitishe, wewe unaweza kuniharibu mimi wewe?
Acha kunifuatilia, nitakuharibu.
Nadhani naita makuzi wewe.
Hiyo nzuri. Hiyo nimepata kitu. Yaani kama unamfahamu ilimekwisha hiyo. Yaani hiyo kazi niachie mimi. Mimi nitaimaliza hiyo.
Wewe vidonda kwangu tatu unitishi na kisu chako. Wewe nishamiki kisu. Choma kama unaweza.
Wewe mwanangu unajiamini nini wewe?
Choma kama unaweza. Choma wala nitisha, rudisha mali za watu.